Kumekuwa na uchambuzi ambao umeweza kufikia katika hatua ambayo wamekuwa wakimlaumu sana mwekezaji wa klabu ya Simba ambaye ni Mohamed Dewji kwa ishu ambayo nafikiri watu wengi sana wameweza kulaumu kuhusiana na wachezaji wa msingi ambao walishikilia nguzo ya klabu ya Simba akiwemo Kibu Denis, lakini pia na Clatous Chota Chama. Bila shaka amekuwa akilaumiwa sana na baadhi ya viongozi wa wanachama, lakini pia na hata mashabiki kwa ujumla, kwamba wakizidi kumuona kwamba bosi haeleweki, yani kiuhalisia kwamba kulikuwa kuna uwezekano wa kuboresha mikataba ya wachezaji kama kwa Kibu Denis, lakini pia Clatous Chota Chama na mchezaji kama Saido Ntibazonkiza ambaye pia ni miongoni mwa listi ambayo wameonekana kugoma kusaini mkataba mwingine kwa sababu hakuja kuwa na maboresho. Na iweze kujulikana ni kwamba kwa Saido Ntibazonkiza ambaye tayari kuna ofa kutoka APR ya Rwanda, na kwa Kibu Denis pia kuna ofa kutoka Azam, lakini pia na klabu ya Yanga. Kwa hiyo kuna nafasi fulani hivi ambayo Kibu yeye kama yeye ameweza kuona kama Azam ameweza kuleta ofa ambayo inaweza ikamridhisha, lakini pia na klabu ya Yanga. Sasa kulikuwa na uwezekano wa Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji wa klabu ya Simba kuboresha mkataba wa Kibu Denis ili mradi aweze kubaki na kuzidi kuisaidia klabu ya Simba katika michuano ya ndani, lakini pia hata michuano ya nje, kwa sababu amekuwa na uwezekano mkubwa sana, lakini pia na ubora ambao anazidi kuonyesha kuweza kuleta chachu katika timu atakaweza kwenda. Kwa hiyo ni moja ya ishu ambayo huenda kama ni klabu ya Azam ama wanayanga wanapoweza kunufaika kuweza kumpata, basi huenda wakafaidika, lakini pia akawasaidia sana kutokana na ubora alionao Kibu Denis Prosper. Bila shaka nafikiri cha msingi tu tukutane kwenye ushauri maoni, lakini ilikuwa ni short info kuhusiana na Kibu Denis, lakini pia na Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji wa klabu ya Simba kuto kufanya muhakikisho kabisa kuhakikisha kwamba wanafanya maboresho ya mkataba ili mradi wachezaji wasiweze kuvunjika moyo na kuamua kuondoka na kugoma kusaini mkataba mwingine.